Unstoppable. You are going to be the next president of the Republic of Kenya, and may God bless you.
Thank you. Makofi kwa mzee Wakoli. Thank you. Alafu nachukua kijana yangu Mheshimiwa Kizito, just one word because of pressure of time, the priests have to go and bury mama.
Bana beru mirembe. Mule balamu. Mheshimiwa Boni Khalwale mbola pole kumalika manda njiri kulumbole Sifuna litsanga n'ubwami, Sifuna litsanga n'ubwami,
Khonyane bosi muluchendo.
Sifuna litsanga, Sifuna litsanga, Sifuna litsanga.
Nuburuji, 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 hambi khukhonyane bosi muluchendo.
Sasa nataka nimesikia Khalwale akiongea kwa mambo ya sisi kugawanywa. Sisi na Wajaluo tumefanya kazi pamoja sana. Na Masinde alikuwa Elijah Masinde alituambia kwamba uongozi wa Mluhya utatoka Nyanza. Na Raila alileta, akaleta, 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 akafikisha hapa. Sasa alichagua Sifuna na Sifuna ndio atakuwa rais wa Kenya. Na hawa watu wa Homa Bay ni watu wetu. Kama Gladys Wanga hataki Sifuna aongee na watu wa Homa Bay, awaambie wakae nyumbani. Sio kumpiga vita. Na ndugu yangu Kajwang', rafiki yangu sana, tumetembea na yeye. Nataka uende kule mchukue Gladys Wanga, mumempeleke kwa mahabara, muone kama ni mwanamke kweli. Kwa sababu mwanamke hawezi piga mtoto ya mwenzake. Anataka kutulia Sifuna. Hata kama Sifuna ni mbwa ana wenyewe. Katika rio, hata kama Sifuna ni mbwa ana wenyewe. Nataka ijulikane sisi Waluhya sasa, Sifuna nataka usikie, hatutaki kuwa deputy president. Hiyo akina Oparanya wanatangatanga wakisema sisi tunataka kuwa rais. Tumekuwa na deputy president mara tatu, hakuna kitu tumepata. Sasa tunataka tukuwe na rais. Mheshimiwa Sifuna, hawa ni Wakakamega. Hii ni sub-tribe ya Kakamega inaitwa Wakakamega. Na Wakakamega na vida kuna bisu. Katika rio, we are 700,000 people. Na mimi kwa vile mtu hajasema nataka kuwa chairman, Lwandi mundu mwisuka ninzi chairman wa Kakamega sasa.
Haya.
Nataka kuleta Kakamega pamoja, kura ngapi? Mia elfu, tuko 700,000. Waluhya kwanza, Wakakamega.
1 million.
Bantu beru barulanga Shinyalu nende Ikolomani. Ikolomani khandi khuli Kakamega khuli Likuyani. Katika we are all over. Na sisi tunauliza kitu kimoja peke yake. Tunaomba kiti cha ugavana wa Kakamega. Na hapo sisi hatutaki mchezo. Tumeamua ni Boni Khalwale. Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Katika rio. Na Waluhya ambao wako hapa, wako ndani ya ODM, Chairman Barasa, Sifuna akipigwa hujaongea. Washinali hujaongea. Wale watu wetu hawajaongea. Sasa nyinyi mliungana na wale wakora kupiga Sifuna. I'm challenging you to come out and speak. Na mseme kwamba hawa watu wamefanya makosa. Na tutaki mahusiano kati yetu na Wajaluo yaharibike. Wajaluo tumeunga mkono mara mingi. Sasa huu ni wakati wetu, nyinyi mtuunge mkono. Shikari kario. Mrio mna asante.
Thank you Mheshimiwa. Lisamla, kabla nikuchukue nikupatie, hebu tumsikize ndugu yetu Wafula wa Mnyinyi.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Boni Khalwale, nimekuja hapa kama rafiki. Huyu Mama Gloria tumejuana kitambo kama Mheshimiwa Khalwale akiwa one of the young aspirants katika Ford Kenya tukiwa pamoja. Na I remember by election ilikuwa hapa, tukakuja tukapambana na yeye mpaka tukashinda, na tulikuwa tunakuja mama akitupatia chakula. So wakati nilipata habari nilimtumia Boni ujumbe, lakini nikasema nikuje hapa nilete rambirambi kwa niaba yangu mwenyewe na family yangu na watu wa Kanduyi, Wale nimewakilisha, tumeamua zote kwa kauli moja kwamba mtoto wetu Sifuna ndiye anaenda kuwa rais wa Kenya come next year 2027. Hiyo haitafanyika, sikizani mimi. Hiyo haitafanyika kama hatutajiandikisha kupiga kura na tujitokeze mwaka ujao mwezi wa 8, kura yote tupigie Sifuna. Basebe bamanyire bubwami niko kakira nibo barura bape kura bosi khande bana banuna bosi. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, tusaidie wale hawajashika kura washike kura na tupatie Sifuna hiyo kura yote. Jambo la pili, tumeona watu wa broad based wakishambulia Rais Uhuru Kenyatta. Mimi najua nchi kama Marekani ndio demokrasia kubwa sana ulimwengu mzima. Tumeona marais wa Amerika Bill Clinton na ya juzi kabisa Barack Obama akisimama akisema candidate wake ni Kamala Harris. Bandi ino khwamulanga khuli Kamala nga mjumbe ali Kakamega eno.
Yes.
Lakini ndio Kamala Harris. Huko ni America, the largest democracy in the world. Na Barack Obama, former president, anasema Kamala Harris. There is nothing wrong Uhuru Kenyatta saying fulani ndio candidate wangu. Na mimi nataka atangaze kesho yeye anaunga Sifuna mkono. Asiogope hata kidogo, kwa sababu ni haki yake ya katiba, haki yake ni demokrasia inakubali. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Ne khusaya abandu befwe khuwambana alala khukhafukililakho e group epinga Sifuna tawe. Murio muno Nyasaye abalindeko. Thank you.
Asante sana waheshimiwa, I am pressed for time. Tulipokuwa tunazungumza Wamalwa wameingia na vile vile Mama Consolata wa Kwabubi vile vile nominated senator ameingia. So Mzee wa Mang'oli, I can't trust you because you are my father. Say one word. I'm getting a small text from the priests that lazima waendelee na kazi yao.
Hata mimi sina maneno mengi. Kwanza tu rambirambi yangu kwako na familia.
Sunday.
Kupoteza mama ni kitu ngumu sana kwa maisha ya binadamu, na mtu ambaye amefanya naye siasa ukakuwa ulivyo. Mimi nimekuja tu kujitambulisha kwako. Unajua safari yangu na wewe pale tulikuwa mpaka tukakuwa sasa. Mimi tu nauliza wa Kenya, nauliza wa Kenya, nauliza Waluhya, mtoto Sifuna amekuja na hakuna mpango ambaye ilikuwako Waluhya wakae pamoja watafute leader. Hakuna. Huyu mtoto alikuja tu 7 months ago. Who knew Sifuna?
No one.
No one. This is a Messiah who has come to uplift us from this darkness. Ya hawa watu wanazungumza tu term, miaka yake imekwisha. Sisi tuwe tayari tu kupigia Sifuna kura, na namsihi Sifuna kitu ambayo nataka uweke maanani ukizungumza na hawa watu wa Kenya ni wale Gen Z ambao hawana kazi. Njia gani utafanya tofauti na hii? Wote wamekuwa Kenya, hao wa Gen Z wapate kazi, kwa sababu huyu ameuza factory zote, sasa hakuna kazi.
Thank you, thank you. Makofi kwa Mheshimiwa Wamang'oli.
So asante sana, na Mungu alinde huyu mtoto na wale ambao wanamfikia wapate kushindwa kwa jina ya Yesu.
Thank you so much. Yes, our senior member of parliament of Shinyalu, former. Very briefly.
Kanisa ambayo imetuongoza kwa ibada ya leo na waombolezi wote, hamjambo. Anenzilisa nami sauti ya Waisuha nikiwa hapa leo asubuhi, nimekutana na Waisuha zaidi ya 3,000 Na wamenituma hapa kusema pole. Pole sana Senator kwa kupoteza bibi yako. Wamesema, na hiyo ni kawaida, wewe unajua. Inzu ni sambu shishisule ulekhanga urio. Ulekhanga inzu ni sambu shishisule ulekha urio. If the top of the roof of the house you live in gets blown away, do you leave it like that? You repair it. So you have a responsibility, our brother, to repair Shisuli. Even when uliriru, you have the responsibility to repair Shisuli. Urepair Shisuli. Khulombe Shisuli no khubule khulomba. Khulombe Shisuli no khubule khulomba. Let your wife not pass away in vain. Let her death not be in vain. We have already seen the unity that is coming about. And our focus is on Edwin Sifuna. Nyinyi ni Sifuna. Nyinyi ni Sifuna. Basi sisi hapa tumesema Bulasha, Bulasha, unajibu Bulasha, Bulasha, Bulasha.
Bulasha.
Bulasha, Bulasha.
Bulasha.
Sisi hatutakubali yule ambaye hataki kusaidia sisi kupigia Sifuna kura. Kama kuna mtu kabila hii ambaye anajipanga atasipigie Sifuna kura, yeye ajue sisi hatuko na yeye. Na nyinyi mbarikiwa sana. Thank you.
Asanteni sana. In the interest of time, the following leaders hamtapanda kwa jukwaa, na muomba msimame. Mheshimiwa Oscar Shamala, Youth. Oscar. Oscar, thank you very much, my son. Mheshimiwa Patrick Sai, Isai, thank you. Mheshimiwa Oscar and Isai wanataka kuwa MPs huko Shinyalu na wanatembea na sisi wanalinda mwananchi. Mkhana wanje Sylvia Sore anataka kuwa woman MP. Sore ako wapi? Asante sana, makofi kwake. Mheshimiwa msichana yangu mdogo kutoka Wangaland anataka kuwa woman MP, Ann Sotsi. Ann Sotsi, songa hapa mbele wakuone. Bas. Nimpatie namba yake ya simu. Haya, andika vizuri namba ya simu ya huyu msichana. Hana bwana, namba yake ni 3. Mnaandika 3 0 3 3 0 4 6. Utume hapo transport yenye atatumia kuja nyumbani kwako. Haya, sasa nataka nikaribishe wafuatao. Moto kubwa Jack Wanami Wamboka.
Mheshimiwa Boni Khalwale, nataka kusema pole sana. Nimeambatana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Edwin Sifuna, na delegation yote kuja kuambia pole. Kupoteza mama ni jambo ambalo sio rahisi. Kwa niaba ya watu wa Bumula ambao wanawakilisha Bungoma, tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Mimi nimetembea safari ndefu sana na Mheshimiwa Boni Khalwale. Tangu tukiwa vijana kwa shule tumetembea na huyu Boni Khalwale akiwa na Mheshimiwa Wamalwa kijana.
Tumekaa hapa. Mheshimiwa Boni Khalwale amejitolea sana kupigania jamii ya Waluhya. Hata huyu Musalia ambaye sasa anasaliti Boni Khalwale, kama watu wote hawajaamini Musalia Mudavadi, Boni alimwamini. Na sasa tuko hapa, Boni ni kigogo wa Linda Mwananchi, ile party ambayo inaenda kumtoa rais wa sita. Boni ni kigogo wetu hapa. Tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Jana niliona wengine wanakuja hapa kukupigia pole, na kuna watu hapa dunia yetu hawana haya. Niliona Wetangula ati anakuja kukuambia Mheshimiwa Boni ati ametumwa na Ruto kusema pole hapa jana, wakati huyu Boni ameumizwa kwa sababu ya msimamo wake. Waluhya sisi tumeumia huko bunge. Huyu Boni alifukuzwa na yeye ndiye alileta Ruto hapa. Niliona Wetangula hapa akisema Boni ati tuko pamoja. Pamoja namna gani? Wakati Boni wewe umemnyang'anya kiti ukaweka seneta wako wa Ford Kenya. Unakuja hapa kutoa crocodile tears. Na Boni wewe uko na roho mzuri. Kama ni mimi huyo siwezi. Vile umekataa mambo ya Ruto, hata huyo mtu wachana na yeye kabisa. Kwa sababu sisi Waluhya tunaosimama na Edwin Sifuna wametunyanyasa sana. Mimi nimetolewa kwa kamati zote bunge na nasema ni sawa. Huyu Osotsi ametolewa kwa kamati zote bunge na tumesema ni sawa. Huyu Majimbo Kalasinga nilimwambia yako sasa wanaenda kukutoa Majimbo kwa sababu ya kutembea na Rais Edwin Sifuna. Watu wetu ni waombe, watu wa Kakamega. Edwin akikuwa rais huko watakutana na Ruto. Edwin anakuja na magavana wake, Ruto anakuja na magavana wake. Tunamuomba huyu gavana wetu mkubali, gavana wa Kakamega, kijana wetu ashikiliwe sawasawa na Boni Shindishindu Khalwale. Namuomba kwa unyenyekevu. Hapo tunakubaliana? Hapo tunakubaliana? Mumuangalie ile sacrifice amefanya kwa jamii ya Mluhya. Kama sio huyu Khalwale, Natembeya, Osotsi, watu hawangechukua Sifuna kuwa serious. Watu wa Kakamega, jameni na muombeni. Mwisho, juzi tumeenda Homa Bay, tulipigwa sana, lakini wanasema in the world of good manners, when they go low we go so high. Sisi hatuna shida na ndugu zetu Wajaluo, na seneta wa Homa Bay yuko hapa. Hata mkitaka mkuje mfanye rali yenu hapa kesho, hatuna shida na hiyo. Tunajua ni Kasongo anajaribu kutafuta mbinu ya kugawanyisha sisi na ndugu zetu Wajaluo. Sisi tumepigania Raila Odinga sana. Wengine wetu tuko na maalama mingi sana kwa sababu ya Raila Odinga. Huyu Sifuna amekufa na Raila Odinga. Jameni, wakati mnakula vitu ya Ruto anadanganya danganya watu hapa, mjue kwamba tulisimama na nyinyi. Tunamuomba tumtembee na mtoto wetu Edwin Sifuna. Wewe Kajwang' ni kijana kama Sifuna, na nikiangalia future yako iko na Sifuna. Waluhya, nikimaliza mwisho, dali huyu Sifuna wenu anaenda kwa debe. Naona watu wakijipatia mavitu mingi ati oh, atakuwa deputy president. Waluhya tumesupport watu wengi kwa muda mrefu. Sisi tunamuomba msimame na Edwin Watenya Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Kesho Ruto anakuja hapa kufanya harambee. Ruto anafanya harambee kwa jamii ya Mluhya peke yake. Ukienda kwa wanaweka budget ya kufanya mabarabara. Ukienda kwao huko wanaweka mafactory mpya. Hao wameangusha Mumias Sugar Company. Hao wameangusha Nzoia Sugar Company. Hao wameangusha Malakisi Ginnery, Pan Paper zimeanguka. Alafu wanakuja kutufanyia harambee. Watu wetu sisi hatutaki empowerment. Sisi tunataka budget kama watu wengine wanapiga kura Kenya. Mkiona huyo Wetangula mnamwambia riswa. Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Na nyinyi ni kina nani?
Asanteni sana na Mungu ambariki.
Thank you. Allow me, Madam Rachel Onyango. My daughter wants to be woman MP. Ako wapi? Ah, punga mkono. Thank you, Rachel. Number 2, Cecilia Lumumba. Cecilia, asante sana Cecilia, anapunga mkono. Asanteni. Atakayefuata ni Mheshimiwa wa Budalangi, Raphael Wanjala.
Mheshimiwa Boni Khalwale, Senator wa Kakamega County ambaye amepoteza bibi yake. Waheshimiwa senators, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa kiongozi wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mlembe mlembe handi. Basi kwa majina mimi ndio Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana, wakati wa